Nashukuru sana mwenyekiti wetu wa baraza la vyama, na ninakushukuru kwa kuweza kunikaribisha na mimi niweze kushiriki katika kikao chako hiki. Kwa kweli tukio la jana la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwaita viongozi wa vyama vyote vyenye usajili, vyama 19, na sote tukahudhuria Ikulu, ni tukio la kihistoria. Nasema hivyo kwa sababu sisi shughuli hizi za kisiasa tumezianza muda mrefu. Nilikuwa mgombea wa urais kupitia tiketi ya chama cha CUF katika uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi 1995, na katika awamu zote hizo hakuna rais ambaye amekutana kawaita viongozi wote wa vyama vya siasa na akakutana nao Ikulu. Hilo lilikuwa ni tukio la kwanza tangu mfumo wa vyama vingi kuweza kuanza nchini. Kwa hiyo katika hili mimi na wenzangu naamini tunampongeza Rais Samia kwa kutembea kwenye kauli yake na falsafa yake ya maridhiano, kuvumiliana, kuleta mabadiliko na kuijenga nchi upya. Anasema kwamba ana R4, R4 hizo ni ya reconciliation na reform, reconstruction na vile vile resilience. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye kwa tukio la jana ametembea kwenye maneno yake. Lakini vile vile mambo ambayo ametufahamisha, ametueleza ni mambo ya msingi, kwamba zuio la mikutano ya hadhara ambayo kwa kweli ni haki ya vyama vya siasa kisheria na kikatiba. Zuio hilo lililoanza 2016 ameliondoa rasmi. Kwa hiyo ni jambo jema, pamoja kwamba ni haki ya kisheria na ya kikatiba, lakini tunaona kabisa kwamba mtu akiwa madarakani anaweza akalizuia jambo na likazuiwa kweli. Kwa hiyo tunampongeza sana kwa kuliondoa zuio hilo, lakini pia kuweka mchakato wa kuweza kuleta mabadiliko ya sheria ikiwemo taratibu za kuweza hatimaye tukawa na tume huru ya uchaguzi na vile vile kuzindua upya au kufufua ule mchakato wa kuelekea kupata mabadiliko ya katiba na kuweza kupata katiba mpya. Haya ni maamuzi mazuri, maamuzi ya kupongezwa. Kinachohitajika hivi sasa ni kuweza kushughulikia mambo haya na kuyatekeleza kwa vitendo, kwa sababu muda ni mfupi. Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 na uchaguzi mkuu 2025. Kwa hiyo tunahitaji taratibu za kuleta mabadiliko, za kuleta hizo reforms, kuleta mabadiliko ya sheria uweze kwenda kwa haraka ili tuweze kukidhi yale ambayo Rais Samia aliyaeleza jana katika kikao. Kwa hiyo mimi binafsi na chama changu na kwa kweli kwa Watanzania kwa ujumla tunapaswa kumpongeza rais na kumpa moyo, kwa sababu wahafidhina wapo ndani ya nchi ambao wanaweza kuweka vikwazo. Kwa hiyo tunapompa moyo kwamba mambo mema anayoyatenda yanaungwa mkono na Watanzania wote kwa ujumla, basi na yeye anapata nguvu kuweza kuyakamilisha. Kwa hiyo tunamshukuru na kumpongeza kwa kikao hicho cha jana cha kuwakaribisha viongozi wa vyama vya siasa.